Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Waheshimiwa watukufu Islam, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rahma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya hayo, watukufu Islam, kabla ya wiki iliyokwisha tulikuwa tukizungumzia adabu iyadati almarid, adabu iyadati almarid, adabu za kutembelea mgonjwa. Na tumefikia sehemu ambapo tulizungumzia vipengele bimashiatillahi ta'ala. Unapotembelea mgonjwa, jitahidi kuhifadhi hivi vipengele, kwa sababu ndivyo alivyotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, kipengele cha kwanza katika adabu za kutembelea mgonjwa, al-ikhlasu bi an yaj'ala ziyaratahu lilmarid khalisatan liwajhi Allahi ta'ala. Al-ikhlasu bi an yaj'ala ziyaratahu lilmarid khalisatan liwajhi Allahi ta'ala. Kwanza, jambo la kwanza katika kutembelea mgonjwa, tujitahidi tuwe na ikhlas katika hii ibada. Kutembelea mgonjwa ni ibada jamani, na ibada zote za Muislamu zimejengeka kwa ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa au wanadamu isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia dini yake. Unapotembelea mgonjwa, ndugu yangu Muislamu, elewa uko katika ibada, na ibada yote ya Muislamu imejengeka kwa ikhlas. Leo watu wengi walipoteza ikhlas katika hichi kipengele kwa min ajili ya kuchunga maslahi yanayopatikana baina yao, na ndiye maana si ajabu anaweza akaumwa fakirun fakiri akakosa hata maji ya kunywa mpaka akamwitika Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kwenye kilio chake watu wakapika pilau wakala, wakati huyu aliyelala ndani, moja mwa sababu zilizosababisha kifo chake ni kutokupata chakula cha kumtosha. Maradhi yakazidi mpaka akamwitika Allah subhanahu wa ta'ala. Ila kwenye kilio watu wakapika chakula wakala na kingine kikamwagwa. Anaweza akagonjwa au akaumwa maskini mpaka kosekana wa kwenda kumuona. Lakini tajiri anapoumwa watu wakawa wanapishana mlangoni katika kwenda kumwangalia na kumuona, na huku vikapo vinapishana mlangoni, na ili hali yule tajiri wala hajakosa chakula cha kutumia. Kwa nini? Kwa sababu wanajua huyu ni tajiri bana, acha nichunge maslahi yangu yasivunjiki. Yani ile ikhlas hamna. Tujirejee watukufu Waislamu, tujirejee. Hizi ni ibada na tuzifanze kwa kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala. Moja mwa adabu za kumtembelea mgonjwa ni mtu kuwa na ikhlas katika hiyo ibada. Usendi kumtembelea mgonjwa kwa sababu wakuone. Usendi kumtembelea mgonjwa kwa sababu ya kulinda maslahi yako. Kama si kumtembelea maslahi yangu hapa yanaweza yakavunjika. La, sahihisha nia yako ndugu yangu. Nenda kumtembelea mgonjwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue hii ni ibada. Fa inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan liwajhihi subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali matendo isipokuwa yale ambayo yameambatana na ikhlas kwa sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, watukufu Islam, kuna mashirika ya baadhi ya mabinti mara nyingi Jumapili wanaenda katika mahospitali kwenda kuwaona wagonjwa na kufanya harakati za dini tofauti. Wanaweza wakaenda katika msikiti fulani wakasafisha, alhamdulillah, jambo la khairi, Allah walipe thawabu. Lakini mwishoni sasa watapomaliza ile ibada wanachukua picha, tazameni huku, selfie selfie, kisha wanaweka kwenye status, alhamdulillah, hapa tulikuwa Prince Reja kuwaona wagonjwa. Unatuambia sisi hatusaidini kwa katika ibada. Chunga ibada yako ndugu yangu, Mwanzoni mwa ibada ichunge, katikati mwa ibada hadi mwisho. Wengi wanaharibu ibada zao mwishoni. Wamekwisha kwenda kumuona mgonjwa, alafu wanamchukua mgonjwa wanapiga naye selfie. Pa pa. Hizi siku hata maiti zinakuwa zinapigwa selfie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani vitu vya ria ria tu ndio vimejaa mjini. Ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hukmu ziyarati almarid ghairi almuslim? Ni ipi hukmu ya kumtembelea mgonjwa asiyekuwa Muislamu? Wanatuambia wana wa ilmu, la ba'sa bi ziyarati almarid ghairi almuslim, la siyama in kana yarju da'watahu ila alislam. Si vibaya kumtembelea mgonjwa hata kama si Muislamu, na hasatan pale ambapo utataraji kumfanyia da'wa ili awe Muislamu, ndo bora zaidi kumtembelea. Tunapotembelea wagonjwa, hata wale ambao si Waislamu, watukufu Waislamu, twende tukawaone, kisha tuwape maneno mazuri. Huenda maneno yako hayo yakawa sababu kumwokoa na moto wa Jahannam. Kumbe ndio mwisho wake katika umri wake, akafa katika hayo maradhi, akafa ili hali ameingia dini ya Uislamu. Watarghibahu fihi. Alafu jambo lingine katika adabu za kumtembelea mgonjwa, kumpa moyo. Mara nyingi mtu anapopatwa maradhi haswa ya muda mrefu, ikiwa kwamba imani yake ni dhaifu, mara nyingi huwa anavunjika moyo, anajua tu tayari hapa ndo mimi najifia zangu. Sasa unapotembelea mgonjwa, jitahidi umpe moyo na umwambie maneno mazuri, kumuonesha kwamba maradhi ni jambo la kawaida, mitihani ni sehemu ya maisha. Hata wa zaidi ya maradhi kama hayo wamepona, usivunjiki moyo, zidi kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ma'al usri yusra, pale penye uzito unakata moyo, hapo ndo kuna nusra ya Allah na wepesi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad jaa fi sahih al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu, ushahidi ilipokelewa katika sahihi Bukhari kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amridhie, qal kana ghulamun yahudiyun yakhdimu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam famarida, alikuwa kijana Myahudi anamsaidia kazi mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Huyu kijana akaumwa. Alipoumwa, faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu akamjia yule kijana katika kwenda kumuona, yauduhu faqa'ida inda ra'sihi, yule kijana Myahudi alikuwa amelala, mtume akakaa hapa pembezoni mwa kichwa chake. Faqala lahu aslim, mtume akamwambia yule kijana, ingia katika Uislamu. Fanadhara ila abihi wa huwa indah, yule kijana anasikia maneno ya mtume kisha anamtazama babaye, ishara ya kusema kwamba unasikia haya ambayo Muhammad yuko nanambia, sawa. Faqala lahu, baba yake pale pale akamwambia yule kijana, ati Abul Qasim, mtii Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam. Fa aslama, yule kijana pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah, ninashahidilia ya kwamba hapana mola isipokuwa Allah Na wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul, pale pale mtume akatoka anafurahi na ili hali iko anasema, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alimwokoa huyu kijana na moto wa Jahannam. Hii ni dalili inatuonesha hata mtu ambaye si Muislamu inajuzu kwenda kumuona, katika faida za hii hadithi. Walfaidatu thaniya, na faida ya pili, inajuzu kumtumikisha msaidizi wa kazi ambaye si Muislamu akiwa ameeneza zile shurut za mfanyakazi. Na sharti za mfanyakazi ni mbili, watukufu Islamu. Mnapotaka kutazama mfanyakazi, chunguzeni hizi sharti mbili. Inna khaira man istajarta laqawiyul amin, mfanyakazi bora ni ule mwenye nguvu. Kwanza awe na nguvu, kisha awe asiwe na tabia mbaya. Ukiona mfanyakazi yuko na katabia kabaya kabaya, usimajiri ule, usimpi kazi. Lakini akiwa na tabia njema, alhamdulillah, mpe kazi, na akiwa na nguvu. Almuhimu, hichi kipengele kinatupa faida ya kwamba inajuzu kumtembelea mgonjwa japo si Muislamu, na hii ni sunna ambayo wengi katika Waislamu leo hawaitekelezi. Wakenda kutembeleana, wanatembeleana wao kwa wao, na leo imeshakuwa utugwi, ni tumaekipe. Hata mfamilia anaweza akaumwa mtoto wa fulani akakosa wa kwenda kumtembelea mle mle ndani ya familia, akaumwa mtoto mwingine, watu wakawa wanapishana kutokana na nini? Na kutafuta maslahi ya yule mzee wa yule mtoto. Familia zimeshagawanyika. Iyadatul marid innama takunu liman habisahu almarad. Kipengele muhimu hiki, kumtembelea mgonjwa kunakuwa ni kwa yule mtu ambaye amefungwa na maradhi. Na hapa mnifate vizuri, sio mtu unaumwa gripe zako unaanza kulaumu watu. Eh bwana, mimi nilikuwa naumwa gripe, amkujaka kuniona, sinaona mwe. Nilikuwa naumwa gripe, amkuja kuniona. Mimi nilikuwa naumwa kikohoo, hizi siku zote nilikuwa natumia dawa za kikohoo, nani alikujaka kuniona? La haula wala quwwata illa billah. Innama takunu liman habisahu almaradu, ni yule mtu ambaye maradhi yamemfunga kabisa akashindwa hata kutembea, akawa fasi moja. Sawa. Fa in kana almaradu la yahbisuhu, ikiwa mtu yuko na maradhi ambaye si yale maradhi ya kumzuia kufanya harakati, wayastati'u an yashhida an-nas au an yashhada an-nas, wayastati'u an yashhada an-nas, pamoja na maradhi yake anaweza akaona watu, akatembea, akaongea, sawa. Wayashhadunahu, na wao watu wakamuona. Fala yahtaju ila iyadat, huyu mtu dini nakwambia hahitaji kwenda kumuona. Kuna maradhi ambayo mtu unakuwa nayo lakini hayakuzuii kufanya harakati zako, mfano gripe, sawa, kikohoo, angine, maradhi ya kawaida unakutana hayamzuii mtu kufanya harakati hata moja. Watukufu wa Islamu, huyu mtu dini haijalazimisha kwenda kumuona, sawa. Kaman bihi zukam, kama vile mtu yuko na gripe, la yamnauhu min alkhuruj, gripe imzuiaje mtu kutoka? Na wewe usiwalaumu watu Eti nimeumwaga gripe, akisikuonaga mwenyewe anakuja kuniona na mimi nasubiri siku yao. La haula wala quwwata illa billah. Adabu ya kwanza, al-ikhlasu inda ziyarati al-marad au al-marid, kuwa na ikhlasi tunapoenda kumuona mgonjwa. Jambo la pili, ikhtiyaru alwaqti almunasaba li ziyarati almarid walistidhan qabla ziyarati, kuchukua muda munasaba unapotaka kwenda kumuona mgonjwa, tafuta ule muda ambao unajua mara nyingi huyu muda kutokamana na mazingira yetu, alhamdulillah, na ni bora zaidi ukiomba izni kabla ya kwenda kumuona. Muraatan liman yahtaju bihi almarid au liman yahtajuhu almarid, kwa kuzingatia labda yale ambayo mgonjwa anayahitaji, min alkhulud ila raha, kutokamana na kustarehe. Kuna wakati unaenda kumwona mgonjwa maskini, kumbe ndo mida yake, wanakuja wanambadilisha serumu, anahitaji apumzike. Anapokuona anasikia aibu, anashindwa kukwambia nasikia usingizi, niko tabani hivi, niache nipumzike. Au ndo mida yake wanampiga sindano, na wewe unaingia hodi hapa, hodi humu, hodi humu, salamu alaykum, mjambo humu. Wanamaliza kumpiga sindano mgonjwa, anataka alale dakika 30 saa nzima, na wewe huyo papo unaingia. La haula wala quwwata illa billah. Tunatizama nyakati bora za kwenda kumtembelea mgonjwa, na hichi kipengele cha nyakati kinatofautiana kutokamana na mazingira ya nchi. Hatuwezi tukasema nyakati bora ni hizi. Kuna wakati hizo nyakati bora kwa hapa Burundi, kwa fasi zingine sio nyakati bora. Nyakati zao bora ni mida mingine. Jambo la tatu katika adabu za kumtembelea mgonjwa, atakhfifu fi ziyara, kumfanyia wepesi pindi unapomtembelea mgonjwa, usimpe uzito. Fala yathqilu ala almarid la siyama in sha'ara annahu bihajati lilkhulud, usimfanyie uzito mgonjwa, hasa pale mgonjwa anapokuwa na haja ya kupumzika, mwekee wepesi. Lilkhulud ila raha. Lakini pamoja na hivyo, la yakunu takhfifu mukhilla, isiwe kumfanyia wepesi ndo mkamwacha, tusindi kumuona, tusimpe uzito, akajikuta watu wote wamemtenga. Maana yake ni kumtizama muda maalumu mzuri ndio kwenda kumuona mgonjwa. Na tunapomuona mgonjwa tusikai sana. Kuna mtu anaenda kumuona mgonjwa, akifika kwa mgonjwa ndo anaanza histori, anaanza histori za machi, amalizi historia ya machi fulani ikiisha, analeta histori nyingine. Kumbe yuko nasubiri kapo liingie. La haula wala quwwata illa billah. Histori nyingi sana hazimaliziki. Akishakula tu anafuka anaaga. La ilaha illa Allah. Tusiwe na tabia kama hizi, watukufu Islam. Mgonjwa anahitaji watu wa kwenda kumuona na kumpelekea chochote. Sio nyinyi ndio mnaenda kujazana hospitalini, mnatinga kapo likija mle chakula ambacho alipelekewa mgonjwa. Hii sio tabia ya Muislamu. Sasa kuna watu wana hiyo tabia. Hata vilioni kuna mtu anakuwaga na listi ya fasi penye pako kilio. Akiona tu fasi fulani pako kilio, basi zile siku tatu za bid'a ambazo zimezagaa zote atakuwa anakuja kukaa pale kilioni. Tena wajagi isipokuwa mida ya chakula. Ikifika tu masaa sita, saa sita hivi wanashuka tu msikitini, na yeye ameshafika pale, atapiga story, atapiga story, atapiga story. Akishakula usiku wakishuka tu liisha, ameshafika pale. Kilio kikisambaa, anatafuta fasi nyingine penye pako kilio. Kuna watu wanaishi katika kutafuta fasi penye pako vilio waende kula.
Hii sio tabia ya Muislamu. Hadi unajikuta wafiwa ndo wanakuwa wanahangaika maskini. Watu wako kwenye matatizo, mnaenda kuwapa tena uzito, wanajisopa kwenye kujisopa juu ya kuwashibisha nyinyi. Tubadilike watukufu wa Islamu. Kwenye vilio sisi ndio tunapeleka chakula kuwafariji wafiwa asubuhi saa 6 na usiku. Hii suna imepotea leo mpaka inafikia fasi ambapo pako kilio utafikiri ni harusi shekhe, vilinda vinapikwa shekhe, kilio kinaisha, wamefiliwa wako nyanga nyanga na buela bumeisha, kwa ajili ya watu kwenda kujaza nafasi ya vilio na kula. Hii tabia sio tabia ya Muislamu. Tunarejea katika mada hii. Tabia imetoka kwenye vilio, imeshakuwa mpaka mahospitalini. Watu wanakuwa wanaenda pale, alafu watu wanakuwaga wakaushi. Ataanza historia ya machi ya Manchester. Jana umeona machi? Ah, ni hatari. Mbona hapajaja kapo? Historia inaisha, anatafuta nyingine analeta. Kapo likiingia anasema mashallah, mlo umefika. Ndio historia sasa, anachangamka. Na wale ambao wako na mgonjwa wauguzi hawatakula wamnyime, wanampa, anakula baadaye anafika anatoka. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Adabu ya nne ya kwenda kumtembelea mgonjwa, atakhfifu anhu wa tahfizuhu ala ridha bilqada, kumtia moyo mgonjwa. Unapotembelea mgonjwa, ndugu yangu Muislamu, jitahidi uwe unampa moyo na kumwambia aridhike na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wagonjwa wanakuwa katika kipindi kizito. Kuna mgonjwa anasema maneno ya maajabu shekhe, yanasababisha hata anamkufuru Mola wake. Sasa unapompa moyo maneno mazuri, unakuwa unamjenga katika imani na kumpa subira katika huyo mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimjaribu. Watafauli bishifai, na kumpa matumaini kwamba asikatiki moyo, atapona. Hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, idha hadartumul marid au almayyita faqulu khairan, mnapotembelea wagonjwa au maiti, basi semeni yaliyokuwa ya kheri. Fa innal malaikata yu'minun, mnapokuwa mnazungumza ya kheri, kuna malaika wanaitikia amin. Unamuombea dua. Katika kumwombea dua, pembezoni kuna malaika ambao sisi hatuwaoni. Unapomwombea dua, labda maiti imelala hapo, malaika wanaitika amin. Unapomwombea dua shifa kwa Allah, malaika yu'minun ala ma taqulun, wanaitikia amin kwa yale ambayo mnasema. Rawahu Muslim. Sasa kuna watu wanatembelea wagonjwa au maiti imelala ndani, wanakaa pembeni pale, au jamaa alikuwa mwizi, la haula wala quwwata. Unajua pale kubraseri walipigaga masasi, jeshi ndo alirukaga ule ukuta, walikuwa wameenda kuiba. Yani anaongezea kusema maneno mabaya yanamzidishia adhabu huku penye amelala. Muombeni dua na maghfira kwa Allah. Pamoja alikuwa anajulikana ni mtu wa maasi, lakini sio fasi ya kwenda kusema maasi ya mtu. Mtume anatukataza. Maiti imelala hapo, shekhe, sema maneno mazuri, muombe dua, na usisahau kama huyo ni ndugu yako Muislamu, shekhe, pamoja na upungufu wake shekhe, lakini Muislamu, muombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wanapofika kilioni wanaanza kumchambua maiti kama gisi wako nachambua mpira wa Real Madrid na Barcelona. Huyu jamaa amekufa, naamini watu wengi watapumzika. Alikuwa mwizi, la haula wala quwwata illa billah. Kuruka maukuta hivi ndo kawaida yake.
Juzi walimkamata hapa pale kuzoni, wamempiga. Alhamdulillah, kweli tumepumzika. La haula wala quwwata illa billah. Maana yake uko unamzidishia adhabu kule penye yuko azidi kuadhibiwa. Hapana, ndugu yangu Muislamu. Wali hadithi Jabir radhiyallahu anhu, na hadithi ya Jabir ibn Abdullah, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dakhala ala Ummi Saib, Mtume wa Mwenyezi Mungu ameingia kwa Ummu Saib, alikuwa anaumwa huyu mama. Faqala ma laki ya Umma Saib, Mtume akamwambia kuna nini? Una nini ewe Ummu Saib? Tuzafzifin, mbona naona unatetemeka, sio kawaida yako. Qalat Ummu Saib, akajibu akasema alhumma la baraka Allahu fiha ya Rasul Allah, unavyoniona hapa homa ndio inanitabanisha, wallahi ya maradhi hayana baraka, Mungu ayalani. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu aliposikia huyu mama maradhi amempiga na tetemeka, akamwambia la tasubbi alhumma, usitukani homa, fa innaha tudhhibu khataya bani adam, homa inapokujia ni sababu ya kuondoa maradhi yako ambayo unayo. Kana kwamba Mtume anamwambia subiri. Katika kusubiri Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hayo maradhi anaenda na kusafisha madhambi yako. Sawa. Mtume akamwambia la tasubbi alhumma, la tasubbi alhumma, usitukani homa, fa innaha tudhhibu khataya bani adam kama yudhhibu alkiru khabatha alhadid, homa inavuta madhambi ya mwanadamu kama gisi moto unavuta kutu ya chuma. Kama yudhhibu alkiru khabatha alhadid, kama gisi moto unaondoa ile kutu ya nini, ya chuma. Unapopata maradhi sema maneno mazuri, kuwa na subira katika maradhi yako, siongei maneno machafu. Adabu ya tano, tadhkiru almarid billahi ta'ala wa da'watuhu lil'amali salih walikthari minhu. Unapomtembelea mgonjwa, tadhkiru almarid billahi ta'ala, mkumbushe mgonjwa azidi kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, azidi kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa da'watuhu lil'amali salih, na kumwambia jitahidi uzidishe maneno ya kheri, matendo ya kheri. Walikthari minhu, na uzidishe kabisa kufanya khairati. In kana muslima, ikiwa huyo mgonjwa ni Muislamu, kumwambia azidishe kheri na alinde ulimi katika kuongea aliyokuwa mazuri. Wa da'watuhu ila alislam in lam yakun muslima, na katika adabu za kutembelea mgonjwa kumlingania aje katika Uislamu ikiwa kwamba si Muislamu. Mfanyie da'wa, muoneshe umuhimu wa Uislamu. Hizi adabu zimepotea, watukufu wa Islamu. Chagua Ijumamosi moja, sawa, saa 4 nenda hospitalini, unakutana na mtu, salamu alaikum, wa alaikum salam, ila aina, unaendea wapi ndugu yangu? Naenda hospitalini. Yeah, mnauguza? Hapana, naenda kuona wagonjwa. Unaenda kuona wagonjwa, hata kushangae. Unaenda tu kuona wagonjwa? Naenda kuona wagonjwa. Kuna ujira uliokuwa mkubwa, hadithi tumeitaja. Mwendo wako huyo unakuwa ni mwendo wa peponi, Sheikh. Alafu utapofika pale watembelee na wale ambao si Waislamu, hasa kuonesha umuhimu wa Uislamu, kuonesha ubora wa Uislamu, mbembeleze ya Rabbi, huenda katika rehma zake Allah hayo maneno yako ikawa sababu ya yeye kuslimu na ndiye kifo chake kikampata. Hivyo unajua ni ujira ulioje kuokoa nafsi moja na moto wa Jahannam.
Malipo yasiokuwa na mfano ndugu yangu. Sawa, tunaendelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi tumeisoma na hivi tunairejelea, ya kuonesha unapotembelea mgonjwa kama si Muislamu mpe da'wa. Kana ghulamun yahudiyun yakhdimu an-nabiyya, alikuwa kijana Myahudi anamfanyia khidma, kazi, anamsaidiza kazi Mtume. Sawa, sallallahu alayhi wasallama. Famarida, huyu kijana akaumwa. Faatahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akaenda kumwangalia. Faqaida inda ra'sihi, Mtume akakaa hapa pembezoni mwa kichwa chake. Faqala lahu aslim, Mtume akamwambia ingia ndani ya Uislamu. Yule kijana akamtazama babaye, ishara ya kumuonesha kwamba unasikia hiki ambacho Muhammad iko ananiambia. Babake akamwambia ati Abul Qasim, mtii Abul Qasim. Yule kijana akaslimu. Mtume akatoka anafurahi huku akisema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyemwokoa huyu kijana na moto wa Jahannam. Adabu ya sita, addu'a lahu bil khairi wal afiya was salamati war ruqya. Unapomtembelea mgonjwa muombee kheri na muombee afya, muombee utulivu na salama, na ikiwezekana mfanyie ruqya. Sawa. Fa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ala maridin ya'uduhu qala, kutoka kwa Ibn Abbas anasema kwamba alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu anapomtembelea mgonjwa kwenda kumuona anasema la ba'sa tahurun insha Allah, husiwi na hofu, utataharika akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Manake maradhi ni sababu ya kutaharisha makosa ya mwanadamu. Unapokuwa na maradhi ni miongoni mwa asbabu za kutaharisha makosa yako. Sawa. Wa an Jabir radhiyallahu anhu ibn Abdullah radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwa Jabir ibn Abdullah Mwenyezi Mungu amridhia anasema ladaghat rajulan minna aqrabu wa nahnu julusun ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Huyu sahaba anasema ladaghat minna rajulan aqrabu, siku moja tulikuwa tumekaa, wa nahnu julusun ma'a rasulillah, siku moja tulikuwa tumekaa na mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyu ni Abdullahi, huyu ni Jabir ibn Abdullah anasema siku moja tulikaa na mtume wa Mwenyezi Mungu, akangwata mmoja wetu na mbwa na akrabu, wanaita nini hii katika lugha ya Kiswahili? Inge. Tulikuwa tumekaa na mtume sallallahu alaihi wasallama, inge ikamuuma mmoja wetu ama ikamwata. Sawa. Faqala rajulun min alqaum, jamaa alipoona nge amemuuma yule jamaa wamekaa na mtume, akasema hivi, arqihi ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu nimfanyie ruqya, nge anamuuma, anapata maumivu huku jamaa. Qal, mtume akasema man istata'a minkum an yanfa akhahu falyaf'al, yule ambaye anaweza akamnafuu ndugu yake basi afanye. Wamekuwa wamekaa na mtume sallallahu alayhi wasallama, nge akaja akamwata mmoja wao akamwambia, ya Rasulullah, nimfanyie ruqya, nimsomee. Kunapiga kelele, anaumia, ya Allah, ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, naam, yule ambaye anaweza kumnufaisha ndugu yake afanye, ambaye anaweza kumsomea msomee ndugu yake. Jamaa akamsomea, rawahu Muslim. Hii hadithi inatupa faida gani? Tunapotembelea wagonjwa tuwe tunawaombea dua, sawa, tunawaombea shifa, na kama kuna chochote alhamdulillah unampa.
Kwa sababu kuna mgonjwa anakaa hospitalini maskini, dawa kupata matatizo, ameandikiwa ordonnance ya 500,000 alafu iko na franga 43,000. Wewe ukaenda ukamsabah, ukamwachia hata 200,000, unapunguza, anapata dawa fulani anazinunua kupitia ile sadaka yako uliyompatia yule mgonjwa. Jambo la saba, watukufu wa Islam, istihbabu aljulusi inda ra'si almarid in tayassara dhalika, ni jambo la kupendeza unapotembelea mgonjwa hospitalini, mgonjwa si amelala, kwenda kukaa pembezoni mwa kichwa chake. Amelala hapa naweka hapa, ikiwa kwamba inawezekana kakae pembezoni mwa kichwa chake. Sasa kuna mtu anatembelea mgonjwa, anachukua kiti anakaa kule, amejikalia zake tu, iko na chati tu, mpaka inafika muda wa kuaga, anaaga anajichomokea zake. Kaa pembezoni mwa kichwa chake ndio vizuri, ikiwa kwamba inawezekana. Kama haiwezekani, kakae pembeni. Fa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ibn Abbas Mwenyezi Mungu amridhia, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha aada al-marid, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anapotembelea mgonjwa, jalasa inda ra'sihi, anakaa pembezoni mwa kichwa chake. Thumma qala sab'a mirar, kisha anasema mara saba, as'alullaha al-azim rabbal arshil azim an yashfiyak. Anasema hili neno mara saba, as'alullaha al-azim, ninamwomba Mwenyezi Mungu ambaye ni mkubwa, rabbal arshil azim, mola wa arshi iliyokuwa kubwa, an yashfiyak, akupatie shifa Allah. Umekaa pembezoni mwa kichwa chake, kisha unakuwa unasema haya maneno mara saba. Na darsa likiisha, kabla ya kutoa maulizo, tunauliza hili neno na lirejelea. Mtume anasema unapotembelea mgonjwa, kaa pembezoni mwa kichwa chake, sema haya maneno mara saba, as'alullaha al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, as'alullaha al-azim rabbal arshil azim an yashfiyak. Rawahu Abu Daud wa sahahahu al-Albani. Tutapotembelea wagonjwa jamani, tujitahidi sunna ili neno tulikamate. Unakaa pembezoni mwa mgonjwa alafu unasema ili neno, unasema ili neno afwan, alafu ni bora unaposema unamgusi katika kichwa chake, as'alullaha al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, mara saba. Kipengele cha nane, wad'u al-yadi ala jasadi al-marid 'inda ruqyatihi. Wakati unaposema hilo neno au unapomsomea, kuweka mkono kwenye kichwa cha mgonjwa. Sawa, unapomfanyia ruqya mgonjwa. Tena jamani, msifikiri kama ni mambo ya hatari. Unaweza kumwendea mgonjwa hauna hata senti mfukoni, ile ruqya yako ndio ikawa sababu ya kusoma. Na ruqya hata ukimsomea alhamdu, mshike mkichwa, msomee alhamdu, alfatiha, msomee suratul Nasi, msomee suratul Ikhlas, msomee suratul Falaq, msomee ayatul Kursi, basi inatosha. Au aya yoyote miongoni mwa aya za Qur'an. Qur'an nzima ni tiba. Hili neno inaweza kuwa sababu kuliko hata madawa ambayo wako nauza ya mamilioni na mamilioni. Neno unalosema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio ikawa sababu ya huyu mgonjwa kutoka katika hii hali nzito ambayo alikuwa amelala kitandani. Sasa kuna watu wanajua kumtembelea mgonjwa mpaka awe amejua aya nyingi amsomee. La, hata alhamdu ukisoma inatosha ndugu yangu. Umemshika kichwani ndiyo bora zaidi. Ushahidi, fa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama yetu Aisha Mwenyezi Mungu amridhia, anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha ishtaka minna insan, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu katika utaratibu wake, anapolalamika mmoja wetu, analalamika kwa maradhi, alikuwa anafanya nini? Mama yetu Aisha anatuambia masahahu biyaminihi, mtume anakuwa anampakusa taratibu na mkono wake wa kulia. Thumma qal adhhibil bas rabban nas washfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Mtume kuna mgusi kichwa chake, anasema haya yafuatayo: adhhibil bas, yaondoke machafu, rabban nas, kwa uwezo wa Allah, ewe Mola wa watu, washfi anta shafi, mpone ewe Allah, wewe ndiye mwenye kuponya. La shifaan illa shifauka, hakuna uponyaji isipokuwa uponyaji ni wako ewe Mola wetu. Shifauka au shifaan la yughadiru saqama, mponye mponyo ambao hautoacha maradhi. La yughadiru saqama, hautoacha maradhi, manake atafika salimika. Kuna wakati mtu unapona, lakini unamsikia mtu nimepona, lakini hapa hapana umia mara nyingi, afu ikifika kipindi cha baridi shingo, manake pamoja na kupona pangaliki matatizo. Mtume anatuambia muombe dua shifaan la yughadiru saqama, apone uponaji ambao hautosalimisha maradhi isipokuwa yote umeyaondoa. Na ni bora unakuwa unafanya nini? Unamgusi kichwani. Tayib, rawahu Muslim. Adabu ya tisa, tahdhiruhu inda alhajati min at-tadawi bilmuharramat au aldhihabi lissaharati lililajihi. Unapomtembelea mgonjwa, tahdhiruhu inda alhaja min at-tadawi bilmuharramat, mwambie asithubutu kutumia dawa za haramu, kutumia tiba ya haramu, abaki katika mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Au dhihabi lisahara, au kuendea katika wafumu wachawi, mambo ya kimachawi, lililajihi, kwa sababu ya kupata matibabu. Wangapi watukufu Waislamu walipata maradhi, familia imetibisha mpaka mtu anashindikana, dakika ya mwisho sala tano msikitini, unasikia mzee fulani amefia Tanzania. Nenda sasa kaulize huko Tanzania penye walikuwa walimpeleka kwa mambo ya kishirki, shekhe, katika mambo ya kupiga vipande washirikina, tiba zisizoruhusiwa. Sasa tunapotembelea mgonjwa tumpe moyo, abaki katika twaa ya Allah, asitupe msimamo kutumia dawa ambazo hazijuzu, au akenda katika nini kwa hawa wapiga ramli, abaki katika twaa. Kama Allah amempangia hayo maradhi yake ndo sababu ya kifo, wallahi hata azunguruke Tanzania kwenda wapi atakufa tu. Na kama Allah hajampangia kifo chake, hapo hapo hizi dua ambazo watu wanamuombea atapona. Sasa kuna hasara kama kuona mzee alikuwa mzee wa Kiislamu, sala tano ala aljamaa, alfajiri, takbiratul ihram yuko hapo, unasikia yule mzee amefiaga Tanzania, walikuwa alimpeleka kwa ustadhi amsomee. Nani mchunguze wewe ustadhi, mpiga vipande shekhe, mnaenda kuangamiza nafsi dakika ya mwisho, kumweka katika moto wa Jahannam. Mtamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Na hatari, kuna wakati familia inambeba mgonjwa na ile hali mgonjwa hajitambui maskini, wakati bado na afya zake alikuwa anapinga hayo mambo ya nini ya kifumu, lakini familia ujuaji wanampeleka huko mpaka mtu anamuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama mahakama ya Allah mtapambana nayo kumjibu kwa nini mmempeleka kwa ule mfumo. Mtu alikuwa anasali sala tano msikitini, kwenda kumfisha katika hali ya wapiga vipande. Alikufa Muhammad ibn Abdullah, itakuwa sisi Sisi Sheikh, bora ufe, lakini ufe katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yanapatikana sana hasa katika mtaa wetu wa Buyenzi. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala na tuwe na imani za kuthibiti katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, sikia ushahidi, maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, hakuna tatizo kumfanyia ruqya sawa, ma lam yakun fihi shirkun, ruqya ambayo haina shirki ndani yake. Kule Tanzania ambapo mnawasafirisha sana, wallahi ripoti zinakuja, wanatibu katika tiba ambazo ni tiba za kishirikina, tiba za shirki shekhe. Alafu mnasema kule walikuwa wanamsomea, walikuwa kwani kuwa mna mashekhe wa kusomea? Walimpeleka kwa mfumo, eti ya maradhi iko nayo ni mambo ya kutupiwa, machawi ya kisihri, wanampeleka kule, mwisho mtu anamwitika Allah subhanahu wa ta'ala katika ushirikina, wakati alikuwa ni mzee mzuri wa ibada, mzee wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Dakika ya mwisho shekhe, mnaenda kupotesha imani ya mtu. Mjiandae gisi mtamuuliza Allah, mtamjibu Allah siku ya Kiyama. Mtume anasema la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, hakuna tatizo kumfanyia mtu ruqya endapo ile ruqya haitokuwa na shirki ndanimo. Na hapa tutatoa tahadhari kwa watu wengi leo. Wengi leo walikuwa wasomaji, kumbe ni wapiga vipande. Shekhe anapitia kwenye njia ya ruqya, humu humu kwenye hii ruqya anafanya na mambo ya maajabu, kisha anakwambia ni tiba ya kisheria. Tiba ya kisheria gani ambayo mtume hakuifanya? Hiyo ni tiba ya kisheria gani ambayo masahaba hawakuifanya? Kwani wewe unaifahamu hii dini kuliko masahaba? Inajuzu kufanya ruqya ikiwa ile ruqya haimo shirki ndani yake. Sasa yule mtu anamsomea Qur'an, anamsomea Qur'an na vitu vya shirki anachanga, mwisho mzee anajifia zake katika nini? Kwa mpiga vipande. Adabu ya 10, tadhkiru biajri sabir ala almaradhi au ala almarid. Tuwe tunamkumbusha mgonjwa tunapokwenda kumtembelea, tumwambie ujira anaopata mtu wakati wa maradhi. Wakati wa maradhi kuna ujira mwingi shekhe. Unapoumwa ukisubiri shekhe, wallahi uko na ujira uliokuwa mwingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unapomtembelea mgonjwa ukawa unampa moyo na kumwambia ujira ambao anaupata avumilie katika toa ya Allah, hii ni sababu ya kumpa nguvu akabakia katika msimamo uliokuwa mzuri. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema ushahidi, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu', tutakujaribuni kwa uoga na njaa, wa naqsin min alamwali wathamarat walanfusi wathamarat, tutakujaribuni kwa kupunguza mali zenu, kupunguza mimea yenu, mazao yatakuwa machache, njaa itakithiri, mnalima vyakula havipatikani, vifo vitakuwa vingi, mnatoka kuzika saa saba mnaenda kuzika mwingine. Allah anasema wabashiri sabirin, mpe subira. Mwambie subiri, katika kuumwa unapata ujira, katika kuumwa kuna ujira unaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wema ni wale ambapo wanaopata musiba wanasema sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu sote ndio marejeo yetu. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Tazama hizi aya, Allah anasema hao wako na maghfira ya Mwenyezi Mungu na rehma zake. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio walioongoka. Sio maradhi kidogo, nitizame yo nipelekeni kwa fulani, waisha kupeleka kwa mfumo. La, Subira zimepotea leo, watukufu wa Islamu. Wengi wanaishi wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wengi wanaisha wamwamini Allah isipokuwa ni washirikina. Akipata tu mtihani kidogo anakuwa mshirikina, Sheikh, anaenda kwa mpiga vipande, anaenda kwa mpiga vipande, Sheikh. Sala tano anasali, lakini kama mtihani kadogo tayari mtu anatereza imani yake. Sasa tunawapa moyo wawe na subira katika mitihani, katika maradhi, kwa kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala amepanga na hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni aya inapatikana katika Suratul Baqara kuanzia aya 155 hadi 157. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amridhie, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za mtume wa Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Mtume anasema nini? Ma yusibu almuslima min nasabin, Muislamu, ma yusibu almuslima min nasabin, Muislamu hapati tabu yoyote, hapati shida yoyote, wala wasabin, wala hapati maradhi yoyote, wala hammin, wala hapati matatizo yoyote, wala huzunin, wala hapati huzuni yoyote, wala adha, wala adha ya aina yoyote haimpati Muislamu, wala ghammin, wala shida na dhiki havimbani Muislamu, hata shaukati yushakuha, hata mwiba unapomchoma Muislamu, mwiba unapomchoma Muislamu, illa kafara Allahu biha min khatayahu, isipokuwa kama atasubiri Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake. Hakuna dhiki yoyote, tabu yoyote, maradhi yoyote, shida ya aina yoyote, ya aina yoyote inayokusibu, hata mwiba ukikuchoma mwilini mwako ukavumilia kwa ajili ya Allah, isipokuwa Allah anakusamehe madhambi yako. Ndio maana tunapotembelea wagonjwa tuwe tunawapa moyo, jamani, unasamehewa madhambi, baki katika twaa, usibabaiki, baki katika msimamo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi. Adabu ya 11, adamu dhikri sayiati wa afati almaradhi, kutokutaja madhara na mambo mabaya ya haya maradhi ambayo wanayo. Hii adabu ya Uislamu. Kuna wakati unatembelea mgonjwa unaona haya maradhi ambayo anayo, akipona ile tunasema ni wa Mungu, lakini usimwambii shekhe, usimwambii. Uislamu unakataza. Kaa kimya ndugu yangu Muislamu. Dakhala rajulun ala Umar ibn Abdul Aziz au ibn Abdul Aziz yauduhu. Dakhala rajulun ala Umar ibn Abdul Aziz, jamaa mmoja alikuja kumwona Umar ibn Abdul Aziz yauduhu, akaja kumtembelea Umar ibn Abdul Aziz, alikuwa anaumwa, fi maradhihi, katika maradhi yake. Fasalahu an illatah, yule jamaa alipofika kwa Umar ibn Abdul Aziz akamuuliza kuhusikamana na sababu ya kuumwa, kiini cha tatizo ni nini? Ndugu yangu, mbona umekwisha? Matatizo hasa unayo ni nini? Na hapa tunatoa tanbihi watukufu Islam, kuficha maradhi ni maradhi yangine, kuficha maradhi ni maradhi yangine. Sawa. Huyu jamaa ameingia kumwona Umar ibn Abdul Aziz. Katika kwenda kumuona akamwambia, una tatizo gani? Fa akhbarahu Umar ibn Abdul Aziz akamwambia matatizo yanayosababisha mpaka akonde, mpaka ataabike. Faqala zairu, sikieni sasa, yule jamaa mwenye alienda kumuona akasema hivi, La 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 la. Inna hadhihi al-illa, hayo maradhi hayo, ma shafia minha fulani, maskini fulani na ilikuwaga hivyo hivyo, hakuponaga, alimpitua akafa. Anamwambia mgonjwa hapo hapo amekufa. Wa mata minha fulani, na fulani haya maradhi ndio yenyewe amemuuaga, na wewe umekonda kabisa. La la la. Umar bin Abdul Aziz alipomsikia yule jamaa anasema, faqal, akasema idha utta maridan fala tan'a ilayhi almauta, utapotembelea mgonjwa usinamwambia mambo ya kifo, usinamwambia mambo ya kufa, kuonyesha fulani alikufaga na haya maradhi na fulani amekufaga haya ndio maradhi alimpituaga. Kisha akamwambia hivi, wa idha kharajta anna fala ta'ud ilaina, na utapotoa huyo mguu wako hapo mlangoni usirudiagi tena kupima kuja kwenye chumba changu kuniona. Utapopima sasa utafika hapo mlango unaenda, nisikuonagi unakanyaga tena mguu wako unarudia kuniona. Haya hayako katika jamii yetu. Mtu anaenda kumuona mwenzake, ya. Ndio kisi kimeoza kile kidonda. Hapa ukipona ni Mungu tu. Hapa ukipona ni Mungu peke yake. Mgonjwa anafika anatetemeka, unamzidishia ugonjwa. Yaani mtu anaenda kuona ugonjwa, hajui hata adabu ya kumuona mgonjwa, anamzidishia maradhi. Ndio gisi kumbe kiko hivi mama. Fulani naye amekufaga naye haya maradhi. Tena alikuwaga hivyo hivyo, alikufaga kile kilo cha wara 14. Maskini ule mtu tayari maradhi yanazidi. Tunapotembelea mgonjwa tutafute maneno mazuri ya kumwambia, maneno malaini ya kumpa moyo. Kuna wakati unaona mgonjwa kweli maradhi yake ndio hivyo tena, lakini usimwambie. Na ndio maana Waswahili wakakwambia uongo wa mganga ni nafuu kwa mgonjwa. Sheikh, hii ni dini Sheikh. Jamaa mmoja alikuwa yuko na programu ya operation, akaenda kaonana na daktari, akamwambia daktari, sasa hii programu ya operation mimi nilikuwa naomba samtanipiga ile anestesi, ile sindano ya kumfanya wakimfanyia operation asisikii, nisisinzii, nifanyie operation niko macho. Lakini daktari, hii operation kweli unaona kama ni ya kawaida, mimi nanitia uoga. Akamwambia yule daktari, daktari akamwambia wala usijali, hautasinzia, yani vitu vyote hivi ni vya kawaida, wala hata usisikie uoga, hii operation ndogo, dakika 20 tushamaliza. Anamtia moyo, na ndio Uislamu unatuambia Sheikh, kumpa moyo ndugu yako Muislamu. Wewe unaenda kuona mgonjwa ndio unasababisha hata maradhi yanapanda. La haula wala quwwata illa billah. Tayib, kipengele cha mwisho, kisha wiki ya kuja tutaangalia adabu ta'zia, adabu ya ta'zia. Ta'zia wanasema mkiswahili rambirambi, ile panapokuwa msiba nafasi kutoa rambirambi. Tazameni Uislamu wallahi, na kumpa rambirambi mtu aliyefiliwa. Kuna mlango haswa ambao umekuja kuzungumzia haya. Tunamalizia kipengele cha mwisho, minal adabi ma ahli almarid tawjihuhum lima yanfa almarid min ruqyati, katika adabu kwa wauguza mgonjwa, watu wenye nini, wenye mgonjwa wao, jitahidi uwaelekeze katika nini, katika tiba ya manufaa, wasiterezi, wasende kumshirikisha Allah, kama vile kufanya ruqya wa dawai nafi', au dawa zenye manufaa ambazo zinasihi kidini wa nahwi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema li Asma binti Umais, akimwambia Asma binti Umais radhiyallahu anha, mali ara ajsama bani akhi dhari'a. Asma binti Umais anamwambia, mbona naona viwiliwili vya ndugu zetu dharia vimebadilika, watu wamekonda mwili, sijui vipele si vipele, mbona wako hivi? Subhanallah.
Tusibuhumul haja, yani kana kwamba wamekuwa wembamba alafu wana shida. Hal hadha min alfaqri min aljuu, haya inaweza kutokana na ufakiri wao, kutokamana na njaa. Huyu ni Asma bintu Umais akimwambia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la, walakin alayn tusra ilayhim. Unawaona hao wako hapo hawana maradhi yoyote isipokuwa kijicho. Kijicho ni maradhi, na ndio maana unapoona neema kwa mwenzako, Uislamu unatuambia ukiona neema kwa mwenzako sema masha Allah, kwa sababu kijicho ni maradhi, Sheikh. Kuna wakati mtu unampiga mwenzako kijicho, mtu anaumwa sawa sawa, Sheikh. Mtume akamwambia Asma bintu Umaisi, hapana, lakini wamesibiwa na vijicho. Qal arqihim au qalat arqihim, akasema niwafanyie ruqya. Qalat, Mtume akasema naam, wafanyie ruqya. Fa'aradtu alayhi faqal, huyu Asma bintu Umaisi akaanza kuwafanyia ruqya. Fa'aradtu alayhi, akaanza kuwafanyia ruqya. Faqala, Mtume akasema arqihim, zidi kuwafanyia ruqya. Rawahu Muslim. Sawa. Hii hadithi ilikuja kabila kutoka miongoni mwa kabila pembezoni mwa Madina. Wale watu walikuwa wanajulikana gisi wako, wakaja katika muonekano mwingine. Usahabia akawaona hawazoei hivyo, mbona wamekonda, si kawaida yao. Akamwambia Mtume, mbona hawa watu wamekuwa hivi? Ni njaa kutokana na ufakiri wa maisha yao. Mtume akasema hapana, wako na vijicho ndio vimesababisha wanapata hayo maradhi. Huyu sahabia akasema niwafanyie ruqya, niwasomee. Mtume akamwambia fanya nini? Wafanyie ruqya. Rawahu Muslim. Akawafanyia ruqya. Hii hadithi inatupa faida ya kwamba tunapotembelea wagonjwa ni vizuri tujitahidi kuwa tunaelekeza katika kuwafanyia ruqya na kuwaelekeza katika tiba ya kisheria. Hata vile vile wanaouguza wale watu wa wagonjwa, wale watu ambao ni wa mgonjwa, familia yani, kuwaelekeza katika njia zilizokuwa nzuri katika nini, katika mtihani ambao wanao wa mgonjwa wao, kwa sababu mara nyingi kwenye maradhi familia nyingi zinapoteza subira na zinaenda katika msimamo ambao si msimamo mzuri. Kama gisi kuna wengi katika wazee wa Kiislamu ambao tunawajua, mwisho wao tumesikia wamekufa katika mikono ya wapiga vipande wa fumu Tanzania, na ili hali walikuwa alal jamaa, wanadiriki sala tano msikitini na wanasimamisha kalimatu la ilaha illa Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunatoa.